Wa Mungu Dr. Chaula, popote ulipo, karibu.
Iwe. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambayo ametupa tuweze kusikia maneno ya Mungu, na kwa hizi dakika chache tutaweza kujifunza mambo machache tu. Neno la leo na somo la leo kama unaandika, inasema kubadili ulichovaa au unachovaa ili ufanikiwe. Kubadili unachovaa au ulichovaa ili ufanikiwe. Kila siku kila mmoja wetu anavaa mavazi tofauti tofauti, na tumezoea aina fulani ya mitindo kwa namna ambavyo tunapenda na kupendeza, na imekuwa ni utambulisho kwenye maisha yetu. Nami nitaenda kuzungumza jinsi ambavyo vazi la mwili lakini pia vazi la kiroho linavyoweza likakufanikisha kwenye maisha yako au lisikufanikishe kwenye maisha yako. Vazi ni kitu gani? Vazi ni kitu kinachofunika mwili ili vitu vya ndani au kitu fulani kisionekane. Kwa hiyo unaweza ukafunika uso au ukafunika sehemu yoyote ya mwili ikawa ni vazi. Inaweza ikawa ni suruali, ikawa sketi au chochote, nguo yoyote ikafanyika vazi. Kwa vazi mara nyingi inafunika kitu kingine kisionekane, na pengine namna ambavyo unafikiri. Mwaka 2012 kulifanyika utafiti katika chuo kikuu cha Northwest kule Marekani na Hajo Adams na wenzake, wakiangalia jinsi ambavyo mavazi yaliathiri namna watu wanavyofikiri na kuweza kufanya kazi zao vizuri, na walikuwa na makundi mbalimbali, na walijifunza kati yao kwamba mavazi yaliathiri jinsi mtu alivyoweza kufikiri na kufanya kazi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hili jambo ni la kisayansi, lakini nitawapitisha katika mambo ambayo ya kimwili. Katika utafiti ule waligundua mambo kadhaa. La kwanza, waligundua mavazi yanaathiri saikolojia na utendaji wa yule anayevaa. Lakini mavazi yalitumika kama alama au kitambulisho cha mtu, na walifanya utafiti juu ya koti la watu wa maabara au koti la daktari. Mtu alipovaa ile koti tunaita clinical coat kitaalamu, alianza kufikiri vizuri na kuongeza uwezo wa kufikiri zaidi. Na kila alipoambiwa koti ulilovaa sio la daktari, uwezo wa kufikiri ulipungua kwa namna moja au nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza ukaona pia mavazi rasmi tumeona katika bunge. Mbunge haruhusiwi kuingia bungeni jinsi anavyotaka kwa sababu kuna utambulisho wa wabunge wakiwa bungeni, na kuna mavazi ya askari, kuna mavazi ya wataalamu wa afya, kuna mavazi ya kada mbalimbali ikitumika kama utambulisho. Huhitaji kumuuliza wewe polisi kama umekwisha kuona amevaa sare za polisi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanya utambulisho. Sasa leo tuendelee kuangalia zaidi jinsi ambavyo mavazi yanaweza kuwa utambulisho, lakini namna gani yanaathiri mafanikio yako ya mwili na ya rohoni. Na kuna watu wametumia mavazi kuficha vitu vya ndani kwa namna moja au nyingine. Na inawezekana hata siku sisi wengine wengi tunavaa mavazi kwa sababu kuna mahali kuna kovu nataka lisionekane, na ficha kwa vazi refu, lakini ndivyo ilivyo na vazi katika ulimwengu wa roho. Inaweza ikawa ni aina fulani ya tabia au aina fulani ya matendo ambayo unajaribu kuficha kitu fulani ambacho watu wasiweze kukiona ndani yako. Kuna watu wanaweza wakaonyesha furaha, lakini ndani yao wameficha machungu. Kuna watu wanaweza wakajiremba zaidi, lakini wakiwa wanajua labda wana madhaifu fulani, lakini wanatamani waonekane kwa nje ni watu warembo, wanapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili nitaka tupite kwenye Biblia tuone jinsi ambavyo mavazi au vazi liliwafanikisha watu au lilikuwa kikwazo kwenye maisha yao. Kwa sababu vazi kama nilivyosema linaonyesha nafasi yako kwenye maisha, nafasi yako wewe ni nani, lakini linaweza likakuzuia usisogee mbele.
Kwa jambo hili ni la msingi sana. Na kwa nini tunazungumza jambo hili? Ukisoma Biblia yako Wakolosai sura ya 3 mstari wa 10 linaleta picha moja nzuri sana, kwa sababu vazi linakupa ufahamu wa yule aliyetengeneza. Kumbuka ndugu msikilizaji kwamba vazi lina aliyetengeneza. Yule anayetengeneza vazi alilitengeneza akiwa na mawazo, hili vazi livaliwe na watu wa aina gani na wawe na muonekano gani na wajisikie namna gani. Unapovaa lile vazi unapokea ufahamu, unapokea mawazo ya yule aliyetengeneza, na ghafla unaanza kubehave au kuwa na tabia kama ya lile vazi. Na hii tunaona katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 10 nasema, mkivaa utu mpya uliofanywa upya mpate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Ukisoma neno hili katika Biblia ya Kiingereza anasema you have been clothed with the new man that is being renewed in knowledge according to the image of the one who created it. Kwa unapovaa vazi, hapa nazungumza juu ya Wakristo wanapompokea Yesu wanakuwa na utu upya, wanampokea mtu mpya ndani yao. Mtu yule mpya anapata ufahamu kutoka kwa yule aliyemtengeneza ambaye ni Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaposoma Wakolosai unaelewa kwamba unapovikwa vazi jipya unachukua tabia ya yule aliyetengeneza. Ndio maana Wakristo wanapovaa utu upya wanapokea tabia ya yule aliyetengeneza mtu mpya ambaye ni Yesu Kristo. Watu wa Mungu, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Kumbuka jambo hilo. Kwa hiyo siku zote hata kama ni vazi la kawaida, angalia linawakilisha nini na nani alitengeneza. Niwape mifano miwili kwa haraka haraka. Wa kwanza ni mtu ambaye mnamfahamu vizuri, anaitwa Yusufu. Aliuzwa utumwani, akaenda kwa Potifa. Akiwa pale akapata kesi mbaya, akawekwa gerezani. Akiwa gerezani hakuna mfungwa amewahi kwenda na suti kama hii niliyovaa. Haijalishi wewe ni tajiri, haijalishi una mali kiasi gani, hata kama ulikuwa rais wa nchi, saa ile unaingia gerezani unatakiwa uvae vazi la gereza, maana vazi la gereza lina maana yake. Aliyetengeneza vazi la gereza alijua kwamba huyu mtu anatakiwa awe chini ya ulinzi, mawazo yake yawe yakifungwa, ninaondoa tumaini la maisha yako. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaanza kubehave kama mfungwa na unakuwa na tabia za gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu anakaa gerezani, lakini baada ya muda mrefu, watu wasomaji wa Biblia wanafahamu Yusufu alitabiri mambo mengi kwa wale wafungwa wawili, mmoja akatolewa akarudi mezani, mwingine akauawa. Lakini siku baada ya mfalme kuota ndoto, mfalme Farao, hakuna aliyeweza kutafsiri. Yule bwana akakumbuka akasema, bwana wangu Farao, kuna mtu gerezani anaitwa Yusufu. Yusufu anaweza kutafsiri ndoto. Oh, tunaona opportunity, fursa inatokea kwa Yusufu kutoka gerezani, lakini kulikuwa na kikwazo kinaitwa vazi, kulikuwa na kitu kinaitwa nguo ya kifungwa, haiwezi kwenda ikulu ya rais. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mstari wa ile Mwanzo sura ya 41 mstari wa 14 neno la Mungu linasema, ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Sikiliza sasa, akanyoa akabadili nguo zake, naye akaingia kwa Farao. Yamkini angeweza kwenda kwa Farao akatafsiri ile ndoto, lakini kwa sababu amevaa nguo ya gereza angerudishwa gerezani tena. Lakini kwa sababu Mungu aliandaa mpango mzuri juu ya Yusufu kurudi kwenye ikulu, ili lazimu kwanza anyolewe, lakini jambo lilofuata alibadilisha vazi, akavalishwa vazi la kwenda ikulu. Na lile vazi, mimi naamini lilimsaidia hata kutafsiri ile ndoto. Kwanza appearance yake ilionekana ni mtu anayejua ndoto, maana vazi la kifungwa ni la watu waliokata tamaa, wasiokuwa na maono, wasiojua kesho, wanaosubiri maelekezo, lakini ililazimika avue lile vazi. Nimekuja kukueleza leo, inawezekana umefungwa na mavazi mbalimbali, umevaa vazi la gereza, umepoteza mwelekeo. Leo Yesu yuko hapa akufungue. Na watu wengi wanavaa wanabaki na mavazi kama haya. Utasikia sisi ukoo wetu ni masikini, sisi huwa hatuolewi, Sisi ni wa hivi hivi. Hilo ni vazi la gereza, maana vazi la gereza lina mipaka yake. Huwezi kutoka nje ya gereza. Kulala ni saa 8 mchana. Kuna namna ambavyo huwezi kuchomoka ukiwa gerezani, maana unalindwa sivyo kawaida. Na ndio maana kuna watu wamevaa mavazi hayo. Inawezekana unanisikiliza kupitia mtandao saa hii, Bwana Mungu akusaidie. Hiyo roho iliyokuvisha hiyo vazi la kushindwa, roho la kushindwa kuolewa, roho ya umasikini, oh, Mungu leo anakwenda kukuvua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nisikie makofi kwa Bwana Yesu mahali hapa. Pendo wa Mungu, ndugu msikilizaji, ni muhimu sana kama umebanwa na mavazi, badilisha namna unavyovaa. Mungu atakutendea maajabu. Na njia nyepesi ni kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Atakupa utu upya, utakuondoa kwenye mavazi ambayo yamekubana. Mtu wa mwisho kwa dakika chache kabisa mahali hapa anaitwa Bartimayo. Huyu alikuwa ni ombaomba, kila siku alikaa njiani aliomba. Huyu mtu alikuwa ni kipofu. Hata leo tuna vipofu wengi, watu wasioona, lakini watu wote wasioona si wanakaa kuomba. Kwa hiyo upofu sio sababu ya kuwa masikini, lakini Biblia yetu inasema Bartimayo alikuwa kipofu na masikini. Nini kinatokea? Ndani ya ule upofu alivishwa vazi la umasikini. Nilimfanya aombe kila wakati. Alichukulia kuto kuona kama ni jambo, kumbe amesahau kuna vazi limembana. Kuna vazi akivaa, kila anayemtazama anaona anahitaji msaada. Akili yake ilivyofikiri iliona hawezi chochote zaidi ya kukaa barabarani. Kwa kila siku alikaa barabarani akiomba, kwa sababu nimekuambia vazi linakubadilisha namna unavyofanya kazi, namna unavyofikiri, namna unavyohusiana na wengine. Bartimayo hakuchanganyana na watu wengine, hakuchanganyana na wasomi. Aliona yeye ni mtu wa kuombaomba, hawezi kuanzisha biashara. Kuna watu nazungumza nao mahali hapa, wao kila siku ni kuombaomba. Wao ni watu ambao wanaona hakuna jambo wanaweza kufanikisha kwenye maisha yao. Tatizo lako umevikwa vazi la umasikini. Oh, nimekuja siku ya leo, mchana wa leo, nikwambie kuna habari njema, ni kubadilisha vazi ulilovaa. Jina la Bwana libarikiwe. Bartimayo anakutana na yule ambaye mtengeneza mavazi yenye neema, anakutana na Yesu. Yesu anapita, Bartimayo anapiga kelele, anasema, Yesu uko wapi? Watu wanajaribu kumzuia. Bartimayo anakaza sauti. Mwishowe Yesu anasema mwacheni aje. Sikiliza ule mstari, Marko 40 mstari wa 46. Marko sura ya 10 mstari wa 46. Kitu cha kwanza Bartimayo anafanya ni kuruka na kuondoa lile vazi. Bartimayo anatupa vazi. Ghafla anaenda kwa Yesu, na tunaona baada ya kuvua vazi la umasikini, Bartimayo anapata kitu kipya. Bartimayo anaponywa macho yake, anapata kuona tena. Haleluya, haleluya. Kuna mavazi yamefunika macho yako, kuna mavazi yanafanya usione opportunities, huoni mbele, huoni kesho yako, umejiona huwezi. Tatizo sio macho, tatizo ni vazi ulilovaa. Umevaa vazi la umasikini, umevaa vazi la uongo. Kristo anasema tuvue mavazi ambayo hayafai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ile Marko 10:50 utaona pale ametupa vazi lake. Anagundua vazi hili ni kikwazo. Siwezi kumwendea Yesu na vazi la ombaomba. Ninamwendea Yesu kama rafiki, ninamwendea Yesu kama Bwana mabwana. Lazima niondoe vazi la ombaomba. Mwisho unaweza ukajifunza kuna aina ya mavazi leo watu wamevaa, mavazi ya uongo, uzinzi, ulevi, uchawi. Haya yote yanajumlishwa kwenye neno utu wa kale. Waefeso 4 mstari wa 25 anasema basi vueni uongo. Ina maana uongo ni vazi. Vueni uongo mkaseme kweli, mtu na jirani yake. Na ukisoma hii Waefeso sura ya 4 utajifunza mambo mengi sana pale. Yesu anatukumbusha na mwandishi anasema tuvue uongo kama vazi, tuvue uasherati, tuvue masengenyo na maneno kama hayo, ili Yesu Apate kutuvisha vazi jipya. Na ndio maana katika ule mstari wa 24 hiyo hiyo Efeso sura ya 4 anasema mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu kweli. Jioni ya leo naomba usikie neno la Mungu. Vaa utu upya. Utu upya ni vazi linakuja na amani, linakuja na akili nzuri, linakuja na macho ya kuona kama Bartimayo, linakuondoa kwenye gereza, linakuondoa kwenye shida mbalimbali. Inawezekana umetamani kuacha dhambi, lakini kwa sababu umevaa vazi la utu wa kale haiwezekani. Nimekuja kukupa habari njema. Yesu Kristo anaweza kubadilisha maisha yako ukiwa tayari kuvua vazi la zamani na akuvike vazi la utu upya. Haleluya, haleluya. Oh Jesus. Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni mwema sana. Tupa vazi lako kama unataka kufanikiwa, nataka kufikiri vizuri, nataka Mungu akubariki. Achana na vazi la utu wa kale, vaa vazi jipya la Bwana, maana yeye ndiye aliyetengeneza utu upya. Yeye atakupa fikra nzuri, atakufanikisha, atakuondosha kwenye laana zote. Inawezekana ni magonjwa yamekubana kwa sababu kuna vazi umevaa linaambatana na magonjwa ndani yake. Saa hii tuweze kuomba mbele za Bwana. Watu wa praise, tutaabudu kidogo, tuweze kumwomba Mungu mahali hapa. Nitaenda kuomba mahali hapa, na wale ambao hawajampokea Yesu Kristo tutaenda kuomba nao, lakini tutaenda kuomba watu wafunguliwe. Watu wanaenda kuvuliwa mavazi ya kale na kuvishwa mavazi mapya na kupokea miujiza yao siku ya leo. Haleluya.
Nakuinua Bwana, unastahili.
Zangu, nimesikia neno lako, ninaomba toba, ninaomba unisamehe. Mimi nimevishwa vazi la utu wa kale, nimebanwa kama mtu aliyo gerezani, nami nakuja kwako, ninaomba toba, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe. Futa dhambi zangu zote, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Tangu sasa nimekubali kuwa wako, nimekubali kuacha dhambi, nimekubali kukutumikia. Ee Yesu, unisaidie niweze kuomba mbele yako. Baba, asante kwa sababu ya watu hawa ambao jioni ya leo wamesikia neno lako na wamejua vazi walilovaa limewabana, na wako tayari wavishe vazi la utu upya, wakapokea uzima wa milele, wakapokea amani yako, wakapokea utu wema, wakapokea fadhili kutoka kwako. Nami kama kuhani wako, e Bwana, nawaleta kwako, e Yesu, uwatunze, uwalinde, e Bwana. Lile vazi la zamani tunalivua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunawavika vazi jipya, wakaongozwa na nguvu zako, wakaongozwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Yamkini kuna watu wana mahitaji saa hii nakwenda kukuombea, maana uwepo wa Bwana umekwisha kukuvika vazi jipya. Sasa nakwenda kukupeleka mbele za Bwana abadilishe historia ya maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninawaleta watu hawa. Mungu, kila mtu na hitaji lake. Tazama mama yule, tazama baba yule, tazama kijana yule, wamekuwa wameteswa na shetani, nami kwa mamlaka ya jina la Yesu natangaza kufunguliwa kwao katika roho ya masikini na wafungua, e Bwana, roho ya magonjwa na isaka na kuikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji.
Unaweza kumshangilia tena zaidi ya hapo. Unaweza kufanya tena zaidi ya hapo. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Peke yake Bwana ndiye anayestahili kuinuliwa, na yeye peke yake ndio tunamuinua kila siku, maana ametukuka sana. Haleluya, haleluya.